Kuna changamoto nyingine ambayo sisi tunaipata katika mashamba yetu matatu ambayo yamekuwa ni mashamba muhimu sana, lakini kwa sababu yamezungukwa na wafugaji ni mtihani sana. Shamba letu la kwanza ambalo tumepata changamoto kubwa lilikuwa ni shamba la Kirangari. Shamba hili kidogo lilikuwa la miundombinu ambayo tumejengewa na serikali kwa ajili ya umwagiliaji ambayo inakosti karibia bilioni 5 hivi. Sasa usiku, kipindi ambacho tulipata changamoto kubwa ni hapa palipokuwa na ukame na sisi mpunga uko shambani. Ule pale ndo tuliona mtihani wa mifugo, kwa sababu bahati mbaya sana ilikuwa ni ngumu sana kuzuia ile mifugo usiku. Walikuwa wakiingia, wanaingiza shambani kulisha mabaki ya mazao au ya mbegu zile, lakini wakati ule mifugo, wakati mwingine mifugo inatoroka, inaenda inakula, inafanya uharibifu kwenye mbegu. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani sana kwenye hilo. Tumejitahidi kuzuia kwa namna kubwa sana, na mpaka sasa hivi tumefikia uwezo, maamuzi ya kuweka wenzetu wa Suma JKT watusaidie, kwa sababu sio kitu chepesi sana kuzuia mifugo shambani, hasa kipindi cha ukame. Na kwa sababu miundombinu ile ilikuwa ni kwa ajili ya umwagiliaji, ng'ombe walikuwa wanavuka wanaingia kwenye ile mitaro iliyojengwa kwa ajili ya kutafuta maji. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sana kuizuia. Tumepata changamoto hiyo hiyo pia katika maeneo ya Msimba, makundi makubwa ya ng'ombe. Ile shamba ni kubwa, na kwa sababu tulikuwa hatujalilima lote lilileta changamoto, lakini sasa hivi tumeshalilima lote. Kwa sasa mifugo yale makundi makubwa ya ng'ombe shambani bado ni tatizo. Pamoja na kuwa saa nyingine tumelima, umelima, lakini bado makundi makubwa ya ng'ombe yanapita kutoka eneo moja la shamba kwenda eneo jingine. Pamoja na kuwa tulitoa pia eneo la wao kupitisha ng'ombe kwenda kwenye kuwanywesha maji, lakini kwa kweli imekuwa bado ni mtihani. Kwa swala la mifugo ndio kitu fulani kinachotupa mtihani, lakini tunaamini kwa mikakati tunaiweka kupitia Suma JKT na serikali ya wilaya pia ya Kilosa inatusaidia angalau tuweze kupunguza changamoto hiyo. Shamba letu lingine ambalo limepata changamoto ya mifugo ni shamba la Arusha, ambalo yote pia haya yana mtizamo, yanafanana kwa sababu yamezungukwa na wafugaji. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo hilo linapelekea hatari kubwa sana ya kuendelea kuongeza idadi ya magugu shambani. Shamba la Kilosa ni mtihani kufanyia weeding kwa sababu lina kila aina ya magugu ambayo yameletwa na ng'ombe. Pia ng'ombe wale wanapopita kwenye mashamba huwa wanahamisha udongo sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa unajikuta pia unaweza ukabeba mbegu ambazo huzitegemei zikaingia shambani, magonjwa pia, lakini wanaharibu ile structure ya udongo, ambacho pia ni kitu sio kizuri. Kwa hiyo tusingependa kabisa kwenye mashamba ya mbegu kupitisha mifugo, kwa sababu yana athari sio tu za kula mazao, hapana, pia wana athari katika kuharibu udongo, kuleta magonjwa, kuleta magugu kwa kupitia kinyesi na miguu, lakini wakati huo huo pia kufanya mmomonyoko wa udongo shambani. Kwa hiyo tusingependa angalau mashamba ya mbegu yapite mifugo, hapana. Hata kama kuna nyasi, ni vyema mtu akaja akakata zile nyasi basi akaenda kuwalishia mifugo kuliko mifugo kuja kwa mifugo inaharibu kidogo ardhi ya chakula.
Pengine changamoto sasa hii ya mifugo, majawabu yake ni yapi?
Tunajitahidi kuelimishana, tunajitahidi kushirikiana kwa karibu sana na viongozi wa maeneo wanayotuzunguka, lakini vile vile tunajitahidi sana kuweka vikao na wafugaji wenyewe ili kupunguza changamoto hii. Lakini mara nyingi tunachokiona ni kwamba wanazidiwa, kwa sababu unakuta ni watoto wanachunga, na wakati mwingine ni wako desperate kwamba eneo wanaloliona lina majani ni eneo la mbegu, kwa sababu shamba limehifadhiwa kwa ajili ya mzunguko wa kilimo. Kwa hiyo ng'ombe ana njaa, ng'ombe ana kiu, anachokiona mbele yake labda hakiwezi kupatikana, kwa hiyo analazimika kuingiza usiku. Ni changamoto. Kwa hiyo tunajitahidi kukaa nao na kujaribu kuwaelimisha, lakini sasa hivi nimeona baada ya kuona kwamba tunapata wakati mgumu zaidi, inabidi tuombe sasa askari wa Suma JKT watusaidie, kwa sababu inakuwa ni ngumu kidogo.